Hakuna kumwimbia Mungu ama kusema ibada bila kuwa na nyimbo za Injili. Na katika watu ambao kwenye mkutano huu wameweza kuwavutia wengi sana ni Mama Evangelist Angelani Isanganino ambaye niko naye hapa kutokea Marekani. Mama, karibu sana kutoka Marekani mpaka kuja Baraka.
Asante.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuja kuhudhuria ili kongamano kubwa la kimataifa?
Mimi nashukuru sana na nimeona mkono wa Bwana na nimebarikiwa sana. Nimefurahi sana kuja kukutana na ndugu katika Yesu Kristo. Ni furaha sana kwangu sababu nabarikiwa.
Nyimbo zako zimewabariki wengi sana na kimekuwa ni kitu cha kipekee sana. Labda kwa wale ambao hawajui historia yako, ulianza kuimba nyimbo za Injili wakati gani?
Mimi kwa leo kabisa ni miaka 7 sasa namwimbia Bwana. Na ni kazi yenye niliitwa, ni wito nilipoitwa na Mungu nimwimbie, na naendelea na sitaacha kwa sababu ni kitu Mungu aliyopenda tumtumikie. Asante.
Kuna kitu ambacho kinavutiaga mtu sana. Miaka 7 iliyopita ndio umeingia rasmi. Wakati kwa mtoto hakuwa unaimba kwenye ma Sunday school?
Hapana. Mimi wakati nilikuwa ningali mdogo sikuwahi kuimba. Lakini ni wakati tu muda wa Mungu ulivyofika, yeye peka akaniita nimwimbie. Lakini kwa utoto wangu kabisa nilikuwa bado sijaimba, nilikuwa bado sijafanya hata, nilikuwa naenda Sunday school tu na wenzangu, lakini kwa kuimbia Bwana hapana. Lakini wakati ilipofika Bwana akaniita, "Angel, wakati wako wa kazi ya kuimba umeenea," na nikaitika wito.
Kwenye uimbaji wako mpaka sasa hivi umeshatengeneza nyimbo ngapi na ama albamu ngapi ambazo ziko tayari?
Hivi kwa tangia nianze kuimba hivi niko na nyimbo 26 na ni albumu sasa ya tatu. Nilisha albumu ya kwanza, ya pili, hivi ni albumu ya tatu sasa. Hizi nyimbo zenye tunaimba hapa kwa hii mkutano ni albumu ya tatu.
Umewavutia wengi sana. Siri yako ni nini? Sauti yako, kuna siri gani ambayo unatumia ili kutoa sauti tofauti na umri uliokuwa nao?
Hapana, hiyo ni uwezo wa Mungu. Kwa kuimba kabisa, kwa kutoa sauti yangu, hiyo naona ni Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anatia kitu ndani yangu cha kumwimbia, na sauti yenye natosha sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mungu. Sababu hata mimi sijue kama sauti inatoka aje, lakini naona na mimi naimba tu mpaka na mimi nashangaa, ni kwa uwezo wa Mungu tu.
Kuna ndugu zetu ambao walikosa nafasi ya kuja Afrika, unaweza ukawaambia nini juu ya mkutano ambao umefanyika hapa Fizi Mshimbaki?
Yeah. Mimi kwa mtazamo wangu naona watu wote wapate kiu na njaa ya kuja kwenye mkutano, sababu hapa kwenye mkutano kuna baraka nyingi sana zenye mimi peke naona na macho yangu, ni baraka za ajabu. Na kwa hiyo nahitaji watu wote, watu wengi waje kwa mkutano, waje washerekee, waje waangalie kwanza kenye kinapitika huko, sababu huku kunapita baraka za mingi sana. Yeah. Kwa hiyo naweza kusema watu waje kwa wingi, waje kwenye mkutano huu wa Conference Bubembe, kwa sababu kuna baraka nyingi sana jamani.
Ujumbe wako wa mwisho kwa watazamaji wetu wote wa Tanganyika TV, unaweza ukawa idea nini kwenye uimbaji wako? Labda kuna nyimbo mpya unatarajia ama vitu gani?
Yeah. Kwa ndugu zote, kwa watu wote, mimi ninawatakia waje tuungane pamoja kwa kuimba na tumtumikie Mungu kwa furaha, kwa kumsifu kwa nyimbo, kwa kutangaza injili yake, kwa sababu ndiyo njia ya uzima wa milele Yesu Kristo. Bila kumtumikia Yesu hatuna kitu kile tutafanya hapa chini ya dunia. Ili tunaomba sisi sote tukue pamoja kwa kutumika kazi ya Mungu, kwa kupeleka hii gurudumu ya Mungu mbele. Watu wote waje twende kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio ujumbe yangu kwa watu wote wenye watasikia ujumbe, wote waje kwa wingi tumtumikie Bwana.
Asante, pia tupata nafasi ya kuona nyimbo video moja ya Mama Angelani, kisha mambo mengine atafuata. Asante sana kwa kuangalia Tanganyika TV. Unaona tupo kwenye burudani ya muziki na vitu mbalimbali viko vinasikika kwa nyuma, lakini endelea kuangalia Tanganyika TV. Mwimbaji wa Mungu Mama Angelani, asante sana kwa muda wako.
Asante sana, na mimi nashukuru. Salamu sana kwa watu wote, asante. Sasa sisi sote jamani, Tupige mioyo yote yetu konde, twende kwa Yesu Kristo, tumuimbie, tumtukuse, kwa sababu yeye ndiyo njia ya uzima wa milele. Bila Yesu Kristo hakuna kitu duniani. Mungu ndiyo kila kitu, Yesu Kristo. Kwa hiyo tuje sisi sote twende kwa Yesu.
Asante sana. Keep watching Tanganyika TV. Big up.